Bwana, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea Mzizima Dabi. Dabi ya Mzizima imetamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Azam akiwa wenyeji wamekubali kichapo cha bao 3-0 kutoka kwa Simba Sports Club. Simba ambayo ilikuwa haipewi nafasi kubwa ya kushinda katika mchezo wa leo imesurprise wengi baada ya kuibuka na ushindi mnono, mabao ya Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, lakini pia na Duchu ambao wamefunga mabao hayo matatu kwa upande wa Simba Sports Club. Hivyo Simba anazidi kutengeneza mazingira mazuri ya kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, na Azam FC anajiandaa kwa lolote lile linaweza likatokea, iza kushushwa au kusalia katika nafasi ya pili katika msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo, mambo yalikuwa ni mengi, kubwa zaidi ni kiwango kilichoonyeshwa kwa vijana ambao wameaminiwa na kocha Mgunda Edwin Balua, lakini pia na Karabaka ambao wamekuwa wakifanya vyema tangu kuaminiwa kuanza kucheza katika mchezo huo. Mgunda amekuwa ni kocha ambaye anafanya rotation tangu kupewa mikoba hiyo na Abdak Benchika ambaye aliondoka klabuni hapo. Hivyo mashabiki wengi wamempigia makofi, wamempigia saluti Juma Mgunda kwamba aaminiwe na aweze kupewa timu ili aweze kuendelea kukinoa kikosi hicho cha Simba Sports Club. Wilson Oruma yeye anasema kwenye hii mechi hajafunga goli tu, lakini amefanya kila kitu timu ya mpira wa miguu inahitaji kwa namba 9 wake wa kisasa. Simba haikuhitaji pasi nyingi sana kufika golini kwa Azam FC kwa sababu ya Fredi Michael Koblam amehusika kwenye goli zote tatu. Hii ni mali aswa. Fredi Michael Koblam ni mali kwenye kweli ndugu zangu. Bao la kwanza anauseti mpira uliopigwa kwenye boksi na Mzamiru Yasin Kanuti anafunga. Bao la pili anaugonga kichwa mpira ambao unazaa free kick baada ya Chasami kufanyiwa faulo. Mohamed Hussein anapiga free kick, Fabrice Ngoma anafunga. Bao la tatu anapiga shuti linagonga mwamba, mpira unarudi unamkuta David Kameta Duchu anafunga. Kucheza bila mshambuliaji halisi, General Abdak Benchik alitaka kujifukuza mwenyewe Simba Sports Club. Fredi Michael ni mali haswa. Hayo ni maneno ya Wilson Oruma akimsifia Fred kwa kile ambacho amekifanya licha ya kutokufunga, lakini pia amefanya mchango mkubwa katika mabao yote matatu ambayo Simba wameyapata. Nini maoni yako na mtazamo wako kwenye mechi ya leo dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi, Simba dhidi ya Azam FC, Simba akibuka na ushindi mnono wa bao 3 safi kwa 0. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.